Kwanza watu wamekuwa na hizo mitazamo nafikiri. Mimi watu wanaangalia mechi mbili, wakati si tumeshinda mechi 5, tumesare mechi 2. Hatujawahi sisi kusema kwamba hii ni mechi kubwa, hii ni mechi ndogo. As long as kwamba tunapata pointi 3. Ukicheza na Yanga unapata pointi 3. Ukicheza na Azam unapata pointi 3. Ukicheza na Simba unapata pointi 3. Ukicheza na Coastal Union ukishinda unapata pointi 3. Ukicheza na KMC unapata pointi 3. Ukicheza na Namungo na kadhalika. Sasa nafikiri watu uwezo wa kufikiri sasa umeisha. Sawa eh? Yaani watu uwezo wa kufikiria umefika mwisho. Lakini pia wanatafuta sababu ya Tabora kufanya vizuri ni ipi, wanakosa. Ipo hivi, sisi ukianza tumeshacheza mechi 15. Katika mechi 15 tumepoteza mechi 4. Tumepoteza mechi na Simba, tumepoteza mechi na Fountain, tumepoteza mechi na Dodoma, tumepoteza mechi na JKT. Katika mechi 15 tunabakiza mechi 11. Tumesare mechi na Tanzania Prisons. Tumesare mechi na Kengold. Tumesare mechi na Singida. Tumesare mechi na nani? Na Coastal Union. Ni mechi 4. Na 4 tulizopoteza ni 8. Shanaelewa? Katika hizo mechi katika mechi 15 zilizobakia ndio mechi ambazo tumeshinda. Katika mechi ambazo tumeshinda, tumeshinda mechi na Namungo. Namungo ni timu kubwa, ni timu ndogo? Tumeshinda mechi na Kagera Sugar. Kagera ni timu kubwa, ni timu ndogo? Tumeshinda mechi na Pamba Jiji. Pamba ni kubwa ndogo? Tumeshinda na Mashujaa. Mashujaa ni kubwa ni ndogo? Tumeshinda mechi na Yanga. Yanga ni kubwa ni ndogo? Tumeshinda mechi na KMC. KMC ni kubwa ni ndogo? Unaelewa? Tumeshinda michezo 6. Unaweza ukaona. Sasa nikija kwenye hoja za watu, mimi nafikiri watu tufocus kwenye mpira. Hawa wanaocheza ni wachezaji na ni binadamu. Sisi tumekuwa na unbeaten 7. Kitu ambacho ukiuliza timu 15 za ligi kuu hakuna hata moja iliyofikisha unbeaten 7. Hakuna. Sawa eh? Kama ipo wanitafutie afu waniletee. Kwa hiyo sisi Tabora hatujawahi kukamia timu. Tulifunga Yanga kwa uwezo, tulifunga Azam kwa uwezo, tumemfunga Namungo kwa uwezo, tumemfunga Kagera kwa uwezo, tumemfunga Mashujaa kwa uwezo, tumemfunga KMC kwa uwezo, tumemfunga Pamba Jiji kwa uwezo. Kwa hiyo hatujawahi kumfunga mtu kwa kumkamia. Tulivyomfunga Yanga, watu walisema Tabora tunapotea. Wakasema kwamba wamewahi kuwa na historia au timu zimekuwa na historia kwamba timu ukiifunga Yanga unapotea. Sasa sitangia tumemfunga Yanga, gari limewaka mpaka tumemaliza msimu. Kwa hiyo mimi nafikiri watu warudi warudi kuchambua mpira. Na kama watu wanashindwa, waniite mimi Christina Mwagala niwe mwalimu wao wa kuwafundisha nini maana ya mpira. Tabora United sio timu ya kuichukulia poa. Yaani Tabora katika timu ambayo imetengeneza historia ni Tabora United. Tembea timu zote, hakuna timu ambayo imemake good history kama Tabora United. Kwa sababu ndio timu pekee kwenye mzunguko wa kwanza imewafunga vigogo wawili. Sawa? Huyo kigogo mmoja alitufunga kwa bahati mbaya, kwa sababu alitufunga kwa sababu yeye alikuwa tayari ana mazoea. Sisi alitukuta bado hatujakaa vizuri. Nikisema kukaa vizuri tuna maana kwamba sisi msimu huu tuna wachezaji wengi wapya, sio wale wa zamani. Lakini wao walikuwa na wachezaji wengi sana, wale wachezaji wao wa zamani. Kwa hiyo sisi wakati tunatafuta kuingia kwenye mfumo, wale ndo walitupatia. Na mimi nakuhakikishia, ili watu wajue kabisa kwamba Tabora hatujawahi kukamia mechi kubwa. Sisi hapa unavyotuona, hii nini? Tunasema nini? Gari linaenda hivi. Yaani nyuki hakumbatiwi wala nyuki hapigwi busu. Si unanielewa? Nyuki hakumbatiwi, nyuki hapigwi busu. Jana nilikuwa na Apple. Unavyoliona Apple ndio unavyoiona Tabora United. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tabora na mashabiki wa Tabora United, tukubaliane jambo moja. Tabora United ndio timu pekee Tanzania hii na dunia kwa ujumla imetengeneza good history kwa kuwa na unbeaten 7 katika duru hii ya kwanza. Unbeaten nyingine zinakuja duru ya pili. Cha kwanza, kabla sijawaambia mashabiki, Mimi nazungumza na wachambuzi waliosema kwamba Tabora United itashuka daraja kabla msimu haujaanza. Sasa mimi nachowaambia wachambuzi ni kwamba Tabora United tuko nafasi ya 5, tuna alama 25, mzunguko wa kwanza tumemaliza. Sawa eh? Ule usajili tuliofanya mliokuwa mnatuambia hatuna hela, ndio huu usajili ambao hivi sasa sisi umetulipa. Kwa hiyo mashabiki wa Tabora United, wadau wa mpira wa miguu, na wasii sana. Kwanza tunawapongeza. Tangia ligi imeanza mpaka leo hii tumekwenda kumaliza duru ya kwanza. Mmetuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana. Wachezaji wamekuwa proud, viongozi tumekuwa proud, yani tumejisikia kabisa kwamba sisi ndo timu ya ligi kuu na sisi ndo timu kubwa. Kuna timu nyingine zinajisemea kila siku zinabeba makombe, lakini huwezi kukuta wameenda kujaza uwanja uwanjani, huwezi kukuta. Sawa eh? Kuna timu nyingine zinaweka viingilio mpaka bukubuku uwanjani, mashabiki hawakuti. Lakini mashabiki wa Tabora United hata wawekee viingilio vya shilingi 10,000. Sisi mechi zetu hizi tukutana na nani na nani, kiingilio chetu shilingi 5,000, 10,000 kwa 3,000. Mashabiki wanakuja, hatujawahi kuweka kiingilio 500. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba tumaliza duru ya kwanza, huu ni muda wa kujichakata kwenye duru ya pili. Safari hii Tabora United ubingwa wa ligi kuu tunauchukua. Sawa eh? Mchezaji bora safari hii tutatoa, kocha bora tutatoa, na msemaji bora nitatoka mimi hapa Christina Mwagala. Umeshanielewa eh? Yaani msemaji bora wa ligi kuu NBC soka Tanzania bara katika vilabu 16 nitatoka mimi Christina Mwagala. Wapige kura, wasipige kura, mimi nitatangaza kuwa msemaji bora wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Mimi nina timu ya kulipa unbeaten mechi 7. Mechi 7. Katika hizo mechi 7 kuna Yanga kafungwa, kuna Azam kafungwa. Alafu leo watu wanatuambia tunakamia, hatujawahi kukamia mechi. Kwa hiyo watu wakae kwa kutulia. Zile timu ambazo hazijafungwa kila mmoja atafungwa kwa wakati wake akikutana na Tabora United. Ali Hassan Mwinyi hatoki mtu. Nyuki hakumbatii wala apigi busu. Mashabiki wa Tabora United, zawadi ambayo tunawaandalia msimu huu ni kufanya vizuri. Sawa eh? Yaani zawadi pekee ya mashabiki wetu wa Tabora msimu huu tunaoandalia ni kufanya vizuri. Yaani mashabiki watashangilia, watagaragara uwanjani, watashangilia mpaka watashangilia tena. Hakuna shabiki ambaye ataingia uwanjani kwa furaha atatoka kwa huzuni, hakuna. As long as Mwenyezi Mungu anatupa pumzi na uhai. Kikubwa mashabiki nachotaka kuambia, tuwaombeeni sana wachezaji wetu. Tuwaombeeni mno. Yaani tunapoingia kanisani tukisali, tuwaombeeni mashabiki wachezaji wetu. Tunapoingia msikitini kuswali, tuwaswalie na tuwaombee wachezaji wetu pamoja na benchi letu la ufundi. Na kingine, msio na wasiwasi. Kocha wetu haondoki, Anicet yupo, haondoki kwa sababu hakuna timu inayoweza kumlipa Anicet zaidi ya Tabora United. Hakuna. Hakuna mchezaji atakayeondoka Tabora United. Hakuna. Kwa sababu hakuna timu ina uwezo wa kumlipa mchezaji wa Tabora United. Hakuna. Kwa hiyo mashabiki msio na wasiwasi. Wachezaji wote mnaowaona wanafanya vizuri wataendelea kubaki kwenye ardhi ya Chifu Mirambo na Chifu Isike. Kocha wetu anafanya vizuri, kocha Anicet ataendelea kubaki kwenye ardhi ya Chifu Mirambo na Chifu Isike. Kwa hiyo watu tule nini? Tule abuja, tule viazi, tule karanga, tule asali, tunenepe vizuri, tusubiri mzunguko wa pili ukianza. Tabora United tunaanza mzunguko wa pili, tunaanza na Simba.